Popote pale ulipo, karibu sana mwanamichezo mwenzangu, pasina shaka yoyote uko tayari kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri hapa nyumbani nchini Tanzania na nje ya Tanzania, na uko huru kabisa, furaha ya kutosha popote pale ambako unaungana nami. Sasa mambo ni mengi kwelikweli, lakini acha tujuzane yale ambayo tuna uwezo wa kujuzana kwa muda huu, kisha mara baada ya hapo tuendelee mbele katika taarifa zingine mbalimbali. Kikosi cha Simba Queens kimeanza vyema kukata utepe katika michuano ya wanawake ukanda wa CECAFA mara baada ya kuibugiza PVP ya Burundi mabao 4-1. Simba Queens ambayo ni wawakilishi pekee kutoka Tanzania kwenye michuano hiyo inayoshirikisha mabingwa wa nchi za CECAFA imeanza vyema. Wafungaji wa mabao ya Simba Queens ni Danai Bobo, Mawete Mosolo dakika 32 na penalti dakika 81, Aisha Juma dakika 88, huku bao la PVP limefungwa na Nicole Igilima dakika ya 52. Lakini kwa upande wa kocha wa Simba Queens Hababu Omar amesema kuwa matokeo ambayo ameyapata ni silaha kuelekea kwenye mchezo ama kwenye mchezo ujao. Amewapongeza wachezaji wake kwa namna ambavyo wamepambana kupata matokeo hayo. Vijana wangu wamepambana kupata matokeo hayo, sasa tunasubiri mchezo unaofuata na imani tutafanya vizuri. Hiyo ndio imani ya kocha wa Simba Queens. Kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Simba wenyewe wamewatakia na kuwapongeza kwa matokeo ambayo wameweza kuyapata mbele ya mashindano hayo, huku pia wakionyesha kiwango bora mabao 4-1. Hongera Simba Queens. Simba Queens wameanza kwa ushindi kwenye Women CAF Champions League 2021 CECAFA nguvu moja. Hii ni moja ya furaha kubwa ambayo mashabiki wa klabu ya Simba wanayo, kuanzia kwa wachezaji wao wanawake ambao wameweza kufanya vizuri sana mara baada pia kuweza kunyakua alama tatu, na kazi inaendelea kwenye kikosi hicho ambako mapema kikosi hicho asubuhi ya hii leo wamefanya mazoezi ya kurudisha miili sawa katika uwanja ama viwanja vya Gymkhana Nairobi, kazi ikiwa inaendelea huko kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wao pia kinakaa sawa bin sawil. Goli ambalo lilifungwa dakika 88 na Aisha Juma ambaye amefunga bao la 4, huku pia Simba Queen ikifanikiwa kuweza kuondoka na ushindi huo ambao unawafanya pia waweze kujiimarisha na kuwa sawa kuelekea kwenye mchezo mwingine, na ni kuanza vizuri sana, na hii unaweza ukasema ni very quick restart na a very perfect restart ambayo ameweza kuifanya Simba Queens, ambayo kwa kiasi kikubwa inawapa nguvu kuelekea kwenye michezo mingine ijayo na kuona namna gani ambavyo wanaweza kuelekea mbele zaidi ya hapa ambako wapo. Na niseme ni moja kati ya nyakati bora sana kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na vilabu vyao vyote viwili, kwa maana upande wa wanawake, lakini upande wa klabu yao kubwa Simba Sports Club wenyewe wakiendelea kufanya vizuri na kuendelea kufanya maandalizi ambayo yatawafanya kuweza kushuhudia mafanikio makubwa ambayo wanaweza wakayapata miamba hawa wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Kongole na hongera sana kwa klabu ya Simba Queens, klabu ya wanawake, timu ya wanawake ambayo imeweza kufanya vizuri sana kwenye michezo yao hiyo. Itarajiwa pia kuwa miongoni mwa vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu kubwa kutoka kwao na kutengeneza uhusiano mkubwa baina ya matokeo wanayoyapata, lakini pia ukubwa ambao unaendelea kutengenezwa na klabu ya Simba kupitia maeneo tofauti tofauti. Ni moja kati ya vitu ambavyo tunategemea kuweza kuendelea kuvishuhudia, kwa maana kutoka kwenye timu zetu hizi za wanawake zinazowakilisha kwenye michuano hiyo ya kimataifa na kuendelea kufanya vizuri kwao pia kunafanya kuweza kuendelea kuona kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuona timu wakilishi ambayo iko vizuri na imara zaidi, na kama ambavyo umesikia kiwango chao hicho, umeanza vizuri kweli kweli katika mashindano hayo, kitu kinachowafanya pia kuwa bora na kuendelea kutengeneza mazingira mazuri zaidi. Sio kaka zao tu, hata dada wenyewe wanafanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo hii inatia moyo kwenye soka letu la Tanzania, hasa kwenye soka la wanawake ambao lilikuwa nyuma kweli kweli, na hivi sasa tunashuhudia mafanikio makubwa ambayo klabu hii imeendelea kuyapata, na vyovyote vile lazima tuwape pongezi na kongole na furaha kubwa kuweza kushuhudia maendeleo haya ya soka ambayo endelea kuyapata na kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo mzima wa haya ambayo tunayashuhudia moja kwa moja. Timu ya wanawake ya Simba yenyewe imeanza vyema katika michuano ya CAF Women Champion ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa kuifumua PVP Football Club mabao 4-1. Mashindano hayo yameanza Agasti 28 kwa maana ya jana nchini Kenya. Simba ilipata nafasi ya kushiriki michuano hiyo mara baada ya kunyakua ubingwa wa ligi ya wanawake msimu uliopita hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo utaona mafanikio makubwa ambayo wanaendelea kuyapata ni mafanikio ambayo wanayastahili kutokana na mapambano makubwa ambayo wameweza kuyafanya na mengine tofauti tofauti. Ni yapi maoni yako kutokana na hichi ambacho unashuhudia vijana hawa, mabinti hawa wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kuyafanya na kuwakilisha ambao wanaendelea kuwafanya katika mabingwa wa CECAFA kwa maana ya Afrika Mashariki na Kati? Unaona uwakilishi wao unakuwa uwakilishi wa kiwango kweli kweli ambao unasababisha kuweza kushuhudia na kuona ukubwa wa klabu yao nje na ndani, kwa maana ya upande wa wanawake, upande wa wanaume. Maandalizi yao pia yako vizuri kweli kweli, na hivyo tunashuhudia haya yakiendelea kuchukua nafasi. Umesikia kauli ya kocha akiendelea kuwapongeza mabinti hao kwa kupambana vyema na kufanya vizuri katika mchezo huo, kitu ambacho kinawafanya pia kuweza kuhakikisha kwamba wako vizuri na wanaendelea kuwa vizuri zaidi kuendelea kwenye michezo mingine ijayo. Unajua, unapoanza vizuri katika mashindano ama chochote kile unachoanza vizuri, maana yake unakuwa uko vizuri pia katika maendelezo ama mwendelezo wa michezo mingine ambayo inafuata. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kuona ripoti ya michezo mingine itakuwaje na mambo yatakuwa kwa namna gani. Hiyo ni imani yetu kubwa kwamba watafanya vizuri na kila jambo litakwenda vyema kabisa. Na pitia pitia hapa kwa afisa habari Ezekiel Kamwaga kama atakuwa ameandika kitu kupitia kwa ama kuelekea kwa Simba Queens, na mwisho wa siku pia weza kuangalia kile ambacho ameweza kukifanya. Na pongezi kubwa kweli kweli zinatoka hata kwa Barbara Gonzalez ambaye yeye ni CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nimepitia pitia kwenye mitandao yake ya kijamii, ameandika important win today Simba Queens, our Champions League journey is off to a great start. Ushindi wa Simba ni ushindi wa Tanzania, hongera sana. Ndivyo ambavyo ameandika. Kocha wa magolikipa upande wa Simba Sports Club ameandika congratulations, well done. Medi Blanca anasema yes, kazi kubwa ambayo inaendelea kuonekana kufanyika, na hivyo tunaendelea kuwatakia kila laheri mabingwa hawa ambao wameendelea kufanya vizuri kwa maana upande wa wanawake, na utaona ushindi huo umeweza kuwa. Mohamed Dewji ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi upande wa Simba ameandika asante wachezaji wetu wa Simba Queens kwa ushindi mnono wa leo. Tunaanza na ushindi na tutamaliza na kombe la ushindi inshallah. Nguvu moja Simba Queens. Thanks our Simba Queens for the big win today. We start with a win and we will finish with trophy win inshallah. Ndivyo ambavyo ameweza kuandika, na kabla mchezo huo aliwatakia kila laheri, kila laheri Simba Queens ambao pia wanashiriki katika CAF Women Champions League CECAFA Qualifiers, ikiwa mchezo ulichezwa saa 10 za jioni. Tumecheza na kushinda kama mabingwa na wameshinda kweli kama mabingwa. Ndivyo ambavyo unashuhudia na kuweza kuona kile ambacho wameweza kukifanya huko nchini Kenya. Kila laheri katika michezo mingine itakayofuata, waweze kupata ushindi na mwisho wa siku kurejea na kikombe hicho hapa nyumbani, tuendelee kupata sifa hiyo kama Tanzania, na mwisho wa siku kila kitu kiweze kwenda sawa bin sawili. Una maoni yoyote kuhusiana na mabinti hao wa Simba Queens walichoweza kukifanya huko nchini Kenya? Mimi maoni yangu, waendelee kufanya vizuri zaidi na mengine tofauti tofauti. Ya kwako ni yapi? Mimi naitwa Kevin Novat Maestro, jezi namba 24 mgongoni. Karibu wakati mwingine tena.